Hayawi hayawi na sasa yametimia, na huenda pengine labda zile tetesi ambazo zilikuwa zikimtaja Taji Liundi kuwa atakwenda kushika nafasi ya ukuu wa dawati la habari katika klabu ya Yanga huenda sasa zikaenda kuchukua nafasi, na hii ni mara baada ya klabu ya Yanga kutangaza kuwa imeachana na msemaji wake ama aliyekuwa mkuu wa idara ya habari katika klabu hiyo Hassan Bumbuli. Katika taarifa yake wamesema kwamba nafasi hiyo kwa sasa iko wazi. Bumbuli mwenyewe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameshukuru klabu ya Yanga kwa utumishi ambao alokuwa nao, kwa mafanikio ambayo ameyafikia. Yeye pia anajivunia kuwa sehemu ya mafanikio ya Yanga, hasa kwa sasa anaondoka akiwa tayari klabu ya Yanga ikiwa tayari imechukua makombe mawili, lakini pia ngao ya jamii moja. Sasa kwa nini anatajwa zaidi Taji Liundi? Na hii ni kutokana na kuzungumzwa mara kadhaa, lakini pia kuonekana katika kamati ambayo ilihusika katika maandalizi ya wiki ya mwananchi, lakini pia ile siku yenyewe ya wananchi kwa maana ya Yanga Day, lakini pia ni yeye huyo huyo ambaye alionekana akizunguka katika vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya kuinadi ama kutoa ushawishi kwa mashabiki wa Yanga kuhudhuria katika tamasha hilo ambalo limefanyika hivi karibuni tu. Watu wengi wakaanza kupigia tiki ama wakaanza kupigia mstari kwamba huyu huenda akaenda kuchukua nafasi hii, ingawa bado hakujawekwa hadharani ile kwa maana ya waziwazi, kwa sababu kuzunguka katika vyombo vya habari siku zote kumekuwa kukionekana Hassan Bumbuli akizunguka, lakini mara hii hakuwa ameonekana tena wala hakuwa ametajwa katika kamati, na maswali mengi yakawa yamezuka kwamba inakuwaje afisa habari wa klabu, mkuu wa idara ya habari, hahusishwi katika kamati za maandalizi ya kuelekea tukio kubwa kabisa la klabu. Kwa hivyo maswali, tetesi zikawa nyingi, lakini sasa hiki kinatajwa kuwa huenda kabisa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kinakwenda kutimia na Taji Liundi anakwenda kula shavu.